Asante sana Mkombozi wa Ng'ambo, Crispin Malangu Hauli. Kuna kitu umekisema hapa kuhusu historia. Bahati mbaya sana mdogo wangu hapendi historia, na nimefuatia rekodi zake hata shule ya kusoma historia alikuwa anakimbia. Kwa hiyo wakati mwingine namsamehe kwa sababu kumtajia mtu kitu asichokipenda sio sawa sawa, ila kuna vitu ambavyo huwa haviepukiki na havikwepeki. Sisi kweli mabingwa wa kihistoria wa Kombe la Mapinduzi, tukiwa tumeshinda mara 5, mara 2 tukiwafunga Simba, tena kwa mashuti makali ambayo yakaja kabatizwa jina la Mama Mkanye Mwanao, ambayo yataka kung'oa magoli. Kwa hiyo tutakwenda kukutana kesho kwenye mchezo mwingine, utakuwa fainali ya 3 baina yetu. Ni mchezo mzuri sana kwa sababu zinakutana timu mbili ambazo zimekuja kwenye mashindano zikiwa na hadi sasa zikiwa na rekodi ya aina yake. Sisi ndo timu iliyofunga magoli mengi sana, tumefunga magoli 7 kwenye mashindano haya. Oh, samahani. Tumefunga magoli 16. Ni 16, 16 ya. Tulifunga magoli 7 kwenye hatua za kwanza, hatua ya makundi, alafu nusu finali tukamfunga mtu goli 9, tukafunga Yanga goli 9. Kwa hiyo na zile 7 za kwanza zinakuwa 16. Kwa hiyo siku kwenye mashindano haya tumefunga magoli 16. Na wao hawajafunga magoli mengi sana, lakini hawajaruhusu hata goli moja. Kwa hiyo inakutana timu ambayo inafunga sana magoli mengi, alafu na timu ambayo inapaki basi haifungwi lakini haifungi magoli mengi. Itakuwa mchezo mzuri sana, na bila shaka watakuwa wanatazama mchezo, watakuwa uwanjani, watakuwa kuwa katika TV zao sehemu mbalimbali, watafaidi mchezo mzuri sana.
Na Watanzania.
Asante sana kwa nafasi hii. Niseme tu kwamba Simba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na kocha wangu mtaalam Pablo Franco Martin ametoka kuzungumza hapa. Tumekuja kubadilisha historia, historia ambayo wenzetu ndo wanajifichia humo. Wamechagua kichaka chao wenyewe ambalo ni Kombe la Mapinduzi kwa ajili ya kuwadanganyia mashabiki wao na mabosi wao kwamba huwa wana mafanikio kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuja huku kwenye kombe hili hili la Mapinduzi, kwenye mafanikio hayo hayo ambayo wao ndio huwa baada ya msimu wakishakaa kwenye kufanya tathmini nini mmeachieve, wakati sisi tuna present mataji yetu matatu, wao wanapeleka kombe lao moja la Mapinduzi. Kwa hiyo tumelifuata hilo kombe lao la Mapinduzi ili mwisho msimu huu akikaa wasiwe na chochote cha kwenda kupresent mbele ya mashabiki wao. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, tuko tayari kwa ajili ya kufuta historia ambayo wamekuwa wakiweka mbele yetu. Ni kweli wametufunga fainali mbili, 2017, 2019. Tunakubali udhaifu huo, lakini this time around haiwezi kujirudia tena. Hakuna namna ambayo Simba Sports anahitaji kutimiza malengo yake ya msimu alafu kikwazo ikawa Azam FC. Hakuna hiyo fursa. Kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo wa kesho, na focus yetu tangu tunakuja kutoka Dar es Salaam tarehe 3 ya mwezi wa kwanza, tumekuja na focus moja tu ya kuchukua kombe hili, na tayari tumelikaribia kwa asilimia kubwa kweli kweli. Na niwakumbushe tu Azam FC, kwa sababu binadamu tumeambiwa kusahau, ni siku 12 pekee zimepita tangu tuwafunge vibaya vibaya kwenye ligi kuu ya NBC pale kwa Mkapa. Lakini hiyo historia ambayo wanajivunia, wametufunga kwenye fainali ni 2019. Unaweza ukaona miaka mitatu imepita wao tangu watufunge kwenye fainali, lakini sisi ni juzi tu hapa kwenye ligi kuu ya NBC tumewafunga 2-1, magoli safi kabisa. Kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo wa kesho na tuna uhakika tunakwenda kuchukua ubingwa wa 4 wa Kombe la Mapinduzi.
Anakataa sana na anakasirika sana na neno na historia kwenye mashindano haya. Labda niwasaidie kuelewa ndugu waandishi na wengine wote wanaosikiliza. Kombe la Mapinduzi ni kweli halina historia nzuri sana kwa Simba. Na kinachomkera akikumbuka yanayotokea, wameshafukuza makocha wawili kwenye mashindano, kwenye Kombe la Mapinduzi baada ya kukosa. Makocha wawili wamefukuzwa. Mwenyekiti wa bodi alijiuzuru baada ya kukosa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo hivi vitu sio vitu vizuri hata kidogo. Unajua ukikumbuka vitu kama hivi unaumia sana. Yaani hauwezi kukaa na kuzungumza kwa furaha ukikumbuka kwamba kuna makocha walifukuzwa kazi kwa ajili ya kukosa Kombe la Mapinduzi. Kuna mwenyekiti wa bodi alijiuzuru kwa ajili ya kukosa Kombe la Mapinduzi. Hauwezi kuwa na amani hata kidogo. Utashinda kila kitu, lakini ukikumbuka hicho kitu. Mimi niwaambie, Brazil walikuwa wanashinda kombe la dunia, ndio wanaongoza bila shaka, lakini walikuwa hawajashinda medali ya Olympic ya dhahabu ya Olympic kwenye football. Iliwatesa mno. Yaani iliwatesa. Wanachukua makombe yao ya dunia wanakwenda nao wanayaweka. Alafu anatokea mtu mwingine mdogo tunawaambia hamna Olympic. Hamna dhahabu kwenye Olympic. Wananyong'onyea sana. Ni hadi walikuja kuchukua 2012.
Ndo hapo sasa wakaanza kutamba na kusimama kwamba tumeshinda kila kitu. Sasa hauwezi kuwa unaongea kwa mamlaka alafu hicho unachokiongelea kuna master pembeni yake. Maana unapozungumza Mapinduzi Cup, si ndo master wa Mapinduzi. Kwa hiyo Ahmed anavyoongea kidogo awe na tunza tunza maneno na lazima awe na uoga kama ambavyo mtu mwingine yote mkubwa anapoongea mbele wakubwa zaidi yake. Maswali jamani. Nilikuwa nimemaliza kumkumbusha Ahmed historia, kwa sababu hata Mapinduzi tunashangilia tunasherehekea hapa, mwenyekiti wa kamati amesema ni miaka 58. Maana yake ni historia hiyo pia, hatuwezi kuidharau tu hivi hivi kwa sababu Ahmed hapendi. Lakini kimsingi ni kwamba tutakuwa na mchezo mzuri kwa watazamaji, kutakuwa na mchezo mzuri kwa wachezaji wenyewe, halafu mpira utasonga mbele, kwa sababu mpira unapochezwa kwa kiwango kizuri, maana yake tunapiga hatua kuliko kucheza mpira mradi uende mbele. Na mmeona wenyewe hadi sasa unaweza kusema kabisa timu ambazo zimeingia fainali zinastahili kwa sababu zimepiga mbunge nzuri sana. Wale wote ambao walikuwa wanacheza janja janja washatoka na watu wa msingi wanakwenda kwenye fainali kesho, halafu tuhitimishe mashindano haya. Washabiki wa Simba wao wanatakiwa tu wamsikize Ahmed Ally, hawataki kunisikiza mimi. Mimi washabiki wa Azam wananitosha. Kwa hiyo mimi sina cha kuambia mashabiki wa Simba kwa sababu sio watu ninaofanya nao kazi. Kwa hiyo kama wanatamba, Ahmed Ally atawaambia au wasubiri mechi itasema yenyewe. Mimi sina cha kuambia mashabiki wa Simba.
Wako sahihi mashabiki wa Simba, hakuna mtu wa kutufunga Azam FC. Zaka Mazona amezungumza vizuri pale, wamefunga magoli mengi, hongereni kwa hilo. Lakini mliofunga magoli mengi alistahili kufunga magoli mengi. Japo wewe pia hujasema umefungwa magoli mangapi, tuna rekodi yako. Juzi ulifungwa 8, sijajua huko nyuma kwenye hatua ya makundi ulifungwa ngapi. Kwa hiyo kama timu inaruhusu mabao 8 ya kufungwa, alafu inakwenda kukutana na mnyama ambaye ana Meddie Kagere, tunakwenda kukutana na Pape Ousmane Sakho, na uzuri wake anamjua Zaka. Anakwenda kukutana na Dennis Kibu, alafu una kipa ambaye ameruhusu mabao 8, sijui mabao 10. Tutawafanya vibaya. Hiko ndicho ambacho mimi nakwenda kuhakikisha, na niwaambie tu hakuna striker Azam FC anaweza kupenya ngome ya Inonga, anaweza kupenya ngome ya Joash Onyango, hakuna huyo mshambuliaji. Na Zaka mwenyewe anafahamu
Mimi nafahamu yuko Kola. Kola anafunga goli dunia nzima.
Kola. Sawa.
Yaani goli la Kola limefungwa tarehe 1 na itakuwa goli bora mwaka mzima. Hakuna striker yoyote anaweza kufunga goli kama lile.
Ni Azam FC tu peke yake ndio anaweza akajivunia goli moja katika magoli mawili ambayo yamefungwa kwenye mechi nzima.
Kumbe anajua.
Kwa hiyo ndio maana nasema Azam wanachagua ka kipande kadogo alafu wanajivunia. Msimu wa mwaka juzi ule walikuwa na mtu anaitwa Jodi Dodi alipiga danadana mbili, basi wakampa mkataba mrefu na nini. Juzi umemuona Sakho alianza katikati ya uwanja anapiga danadana.
Tatu, kapiga tatu.
Walikuwa na hesabu kumbe wanatufuatilia.
Nilikuwa nahesabu tatu kwa sababu nilikuwa nataka nione baada ya Jodi kupiga danana 50 nani anaweza kafuatilia.
Ulienjoy kwa
Kajaribu asikuenjoy tatu, mimi nimezoea 50. Yaani na mtu anapiga danana 50 kwenye mechi. Na sio anapiga tu hivi. Anapiga mpaka golini. Yaani yule alipiga mpaka akapiga shuti kutaka kufunga. Huyo mtu huyo.
Alafu
Na huyo Jodi ninayemzungumza.
ambaye hayupo hapa.
Sasa hayupo. Kwa hiyo nikaja kuangalia baada ya yeye nani? Kuna mtu akapiga dadala kwenye hatua tatu akajikwaa akataka kuanguka. Sasa sio vitu vya kuiga. Sio kila kitu kwa kila mtu.
Kwa hiyo niwaambie tu bwana, tuko tayari na hakuna mtu ambaye anaweza akaizuia. Kila saa narudia hili. Najua ni kweli sisi tunakubali tumefungwa mara kadhaa na mara nyingi, sawa.
Mara nyingi kadhaa, sio mara nyingi.
Tumefungwa mara nyingi na sawa.
Kwa mashuti makali.
Tumefungwa na ndio shida ya kufungwa hii sasa, umeona unakuwa mnyonge. Tunakubali yote kwamba Azam ametutawala kwenye kombe la Mapinduzi, na ndio kitu ambacho hatupendi. Unajua sisi Simba Sports tunapenda kuwa ahead ya kila kitu. Sasa hiyo historia ambayo wanajivunia wenzetu ndio ambayo inatukera, inatuuma, na ndio maana Mapinduzi Cup ya time hii tumekuja very serious. Tulianza na kikosi, tumekuja full squad. Kama haitoshi tukaja na jezi mpya maalum kabisa kwa ajili ya mashindano maalum kwa ajili ya kombe la Mapinduzi. Ni Simba pekee, walobaki wote wamefua jezi zao wakazikausha ndio wamekuja nazo. Kwa hiyo sisi tumekuja tukiwa na nguvu kamili, tukiwa na malengo kamili ya kuchukua taji hili. Mashabiki wa Simba tumewapa kila kitu. Zaka amezungumza vizuri mfano wa Brazil, na uzuri Zaka anafahamu vitu vingi. Mfano wa Brazil, Simba tumewapa kila kitu. Tumewapa ligi kuu ya Tanzania bara miaka 4, Tumewapa kombe la shirikisho mara mbili mfululizo. Tumewapeleka robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika mara mbili.
Na kufunga magoli 17.
Sawa, tukaenda robo finali. Hawajaridhika mpaka sasa hivi. Kila tukiwaambia wanatuambia hatuoni Mapinduzi Cup. Kwa hiyo mwaka huu tumekuja kukata kiu ya mashabiki wetu. Yaani hakuna, unajua sisi tunafanya kazi kwa mashabiki. Hawa Azam FC wana mashabiki 12 ambao wanapandishaga basi lao lile wanaenea. Sisi tuna mashabiki wengi. Sasa hawa mashabiki wengi wote wakikupigia kelele mapinduzi mapinduzi mapinduzi, unakuwa ni mzigo mzito. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutimiza kiu ya mashabiki wetu.
Ya hasa kwenye swala la jezi kwa ajili ya Mapinduzi. Niseme tu huu ni wizi ambao unafanyika. Duniani hakuna timu ambayo zinaandaa jezi eti unakuwa msimu mmoja una jezi tatu, hapana. Yaani jezi huwa zinakuwa za aina moja. Kama unatoa jezi tatu za rangi tofauti tofauti lakini zile zile, lakini sio unakwenda miezi sita unatoa jezi zingine. Huu ni wizi, na hongera, mnaiba vizuri kwa mashabiki wenu, na hata wanapodai wanadai sahihi kwa sababu wanadai kwa vile ambavyo mnawaibia. Lakini mwisho wa siku tunasema hivi, mashindano yapo kwa ajili ya watu kushindania.
Sawa.
Na mpira ni mchezo rahisi sana. Watu 22 uwanjani wanacheza, wanakimbiza lile tufe lile uwanjani, mwisho wa siku Azam FC inashinda. Ndio inapokuwa hivyo. Na hasa inakuja kwenye Mapinduzi, jambo linakuwa hilo. Fainali tatu mfululizo, mbili mfululizo Azam na Simba amepoteza, kufungwa na Mtibwa, kafungwa na Yanga, atakwenda kufungwa nyingine hii. Tunajua vitu vitatu mara nyingi huwa vinakaa kwenye pact. Wote tunajua hapa kuna pact. Kwa hiyo Simba atakwenda kupata pact ya kupoteza fainali, atachana pact rasmi ya kupoteza fainali, na sisi tutakwenda kuchana pact ya kuifunga Simba kwenye fainali tatu. Kwa hiyo kutakuwa na pact mbili zitachanwa kesho. Pact ya kwanza ya Simba kufungwa kwenye fainali tatu mfululizo. Kafungwa 2020, kafungwa na 21, atafungwa na 22. Hiyo pact moja imeshachanwa. Alafu inakwenda kuchanwa pact nyingine ya Simba kufungwa katika fainali tatu na Azam FC 2017, 2019 na hii 2022. Kwa hiyo tumezoea kwenye mpira kuna vitu vitatu huwa vinaitwa hat-trick. Mimi nabatiza rasmi na kwa sio tena hat-trick, inaitwa pact trick. Kwa hiyo Simba kesho anakwenda kukutana na pact trick mbili. Pact trick ya kwanza ya kupoteza fainali tatu mfululizo ambazo ndo hizo ambazo mwenyekiti alijiuzulu, na baada ya kupoteza nyingine kajiuzulu hajarudi tena. Maana ya Mtibwa alijiuzulu, mkaandamana kumuomba atengue uamuzi, akatengua. Mkafungwa tena na Yanga, akajiuzulu jumla ndo hajarudi tena. Sasa kesho sasa atajiuzulu nani, kama tena mwenyekiti wa bodi au mwenyekiti mwingine, mtajua wenyewe, lakini kimsingi ni kwamba kesho kuna pact trick mbili zitapatikana uwanjani.
Sawa. Na nacho
Sasa tuendelee, unataka kuongeza kitu kabla tujaruhusu waandishi wa habari waendelee kuuliza maswali?
tusikie swali. Tusikie swali.
Ya, nimesikia maswali mawili. Hili la tatu nadhani sio swali, ni mapendekezo labda au maoni, na nadhani kwa level ambayo si tupo tumeshavuka hiyo level ya mashabiki. Unajua kuna si tunaongea hapa kama professionals. Wanaofanya hivyo huo ni mashabiki, wanabishana, wanafanyaje. Kwa hiyo utanisamee Dede, na nitajitahidi kwenda kuongea na Don, wakufe wote ubaki wewe. Kuna nani mwingine ameuliza hapa swali, nadhani Mbuzi. Mbuzi swali lake liko kwa Ahmed. Isa Mbuzi kwa Ahmed. Lakini Juma hayo swali lake sijajua katika sisi amemuuliza nani hasa. Manake nikawa nilikuwa general sana. Lakini kimsingi ni kwamba kama sisi kwa mfano wasema ukishinda kombe la Mapinduzi linakusaidia nini? Kombe lolote, timu yoyote ya mpira ipo kwa ajili ya kushindana.
Sure.
Na timu ya mpira sio benki kwamba inafanya kazi kwa kuangalia cash books, hapana. Timu ya mpira inashindana kwa kuangalia mataji ambayo inapata katika kila mashindano ambayo wanakuwa wanashiriki. Kwa hiyo kama unashinda kombe la Mapinduzi ni taji ambalo upo, na hasa ukizingatia Mapinduzi ni kitu kikubwa sana. Niwaambie tu Mapinduzi ndio yametufanya sisi tukawa hapa na kusema sisi ni Watanzania. Kwa sababu kama wakina Mzee Karume wasingefanikiwa kuleta yale mapinduzi, kusingekuwa na muungano, na kama kulikuwa hakuna muungano, maana kulikuwa hakuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake ilianzia kwenye siku kama ya leo, Januari 12, 1964, na ndio tunachokienzi hapa. Kwa hiyo tunapokuja kwenye mashindano kama haya, sisi kwa ujumla tunakuja kusherehekea hasa chimbuko la Utanzania wetu. Kwa hiyo lazima tutie nguvu ya kutosha na tunachukulia serious, sio masiara masiara, na ndio maana tumeshinda mara nyingi. Sasa namna gani hii unahamishia kwenye ligi kuu ni jambo lingine tofauti, kwa sababu Unakwenda kwenye ligi kuu, unakwenda kwenye mazingira tofauti. Unajua tunacheza, kwa nini sisi tunashinda sana haya mashindano hapa? Uwanja tunaotumia ni bora kama uwanja wetu sisi. Kwa hiyo tunacheza katika mazingira ambayo tumeyazoea sana. Unatoka hapa unakwenda mkoa X ambako kule piga ndefu juu. Kuna watu wanajua hiyo, kuna timu ambazo zinajua kukimbizana hivyo kwa sababu ndo anyway wamekuwa wamewekeza sana kwenye hilo. Kwa hiyo si bado hatujazoea hiyo kitu, ndio maana watu tuna struggle sana. Lakini tunapokuja nyumbani, si nyumbani hatuna shida. Ndio maana kwenye uwanja wetu wa nyumbani wa Azam Complex tumeanza kutumia mwaka 2011. Kwenye ligi tumepoteza mechi 4 tu tangu 2011. Ni mechi 4 tu ambazo tumepoteza pale. Kwa hiyo utaona, tafuta uwanja mwingine wowote, timu nyingine yoyote katika uwanja wake wa nyumbani. Hizo mechi 4 kuna mwingine anapoteza msimu mmoja. Lakini sisi tangu 2011 tunazungumza hii 2022 tumepoteza mechi 4 tu nyumbani kwa sababu tuna master mazingira yetu. Lakini tunakwama tunapoenda kwenye viwanja ambavyo vina hadhi tofauti na aina ya game tunayocheza tuliyozoea. Kwa hiyo Juma, hayo swali lako kimsingi ni kwamba tunaweza tukawa tunashindwa kuhamisha mafanikio kwenye Mapinduzi kuyapeleka huko kwa sababu tunakutana mazingira tofauti kabisa na ambayo tunakuwa tumejiandaa nayo. Lakini hiyo ni process tunafanyia kazi, na bila shaka kwa hili pira Mogadishu ambayo tunapiga, pira Iliza, pira chocolate, pira vanilla, haya mambo yote yatakuja kurekebisha huko mbele na tutakuwa tunazungumza story tofauti baadaye.
Asante bwana Thabit Zakaria, na tutafanya mpango tuwaombe bodi ya ligi mechi zenu zote za nyumbani na ugenini mchezee Azam Complex, alafu tuone kama mtachukua ubingwa. Amna tu timu ya kuchukua ubingwa, ni lazima tukubaliane hilo. Tangu 2013 miaka 7 yote 8 miaka 9 imepita, mngekuwa mko serious enough, mngesajili wachezaji wa kila kaliba, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza Azam Complex, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza Sokoine, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza Mkwakwani. Lakini kwa kuwa mnatusindikiza basi mmeamua mtafute kichaka, lakini tutazungumza na Almas Kasongo, mcheze mechi zenu zote za ligi kuu Azam Complex, alafu tuone kama mtachukua ubingwa. Turejee kwenye maswali sasa. Tuanze na swali la Juma Ayo.
Utakapokuwa unaongea na Kasongo umwambie pia na VVIP turuhusiwe kupanda na watoto.
Tutajenga uwanja wetu. Juma Ayo anauliza kuhusiana na mafanikio ya Kombe la Mapinduzi. Sisi kwetu kucheza fainali sio mafanikio. Hatujivunii wala we don't feel proud kucheza fainali kwa sababu tumecheza fainali 7 za Kombe la Mapinduzi. Sisi ndio timu ambayo tumecheza fainali nyingi zaidi kuliko timu zote. Kwa hiyo kucheza fainali is not an issue kwetu sisi. Issue yetu ni kuchukua ubingwa. Hii tunayoenda kesho itakuwa ni fainali yetu ya 8. Lakini katika fainali 8 tumechukua mara 3 pekee. Kwa hiyo fanikio ambalo limetuleta huku Zanzibar ni kuchukua ubingwa. Hilo ndio target. Ikitokea tumefungwa, tumepoteza taji hilo, kwetu ni failure. Wengine wanaweza akafurahia kucheza fainali na nini, lakini sio sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo mafanikio yetu makubwa ni kuchukua ubingwa. Swali jingine nilikuwa nasema hapana. Sidhani kama kuna chochote kinaweza kikatokea. Kwanza hakuna hiyo option kwa sababu tunakwenda kushinda, na anashindwa tu kuelewa. Zaka anaelewa, lakini anaamua tu kuzuga. Haikuwa kujiuzuru kwa kiwango hicho ambacho yeye anakizungumzia. Yalikuwa ni masuala ya ndani ya kitimu ambayo tayari amesha set standard. Huyu ambaye anamzungumzia alikuwa na step kama mwenyekiti wa bodi, anabaki kuwa mwekezaji. Kwa hiyo ilikuwa ni kuhamisha tu majukumu, na tayari amesha step kwenye hilo eneo. Sasa mwenyekiti yuko mwingine, Salim Abdalla Try Again, na yeye ni rais wa heshima. Rais wa heshima huwezi kuvua cheo hicho. Kwa hiyo hakuna ambaye atajiuzulu, hakuna ambaye atafukuzwa, hakuna ambaye atapata madhara yoyote, kwa sababu tunakwenda kushinda hili taji.
Kuna watu walikuwa wanauliza kwamba msingi wa lile swali na wale ambao nyinyi ambao mko kwenye majaribio, kwa sababu tunajua wewe pia uko kwenye majaribio, kwa sababu nafasi kwanza ya meneja wa habari Simba haijai kuwepo. Kwa hiyo nafasi yenyewe inajaribiwa kwa lile jina. Je, wabaki kuendelea na meneja au warudi kwenye utaratibu wa zamani ya kuwa na nani sijui walikuwepo kabla. Na wewe pia kama binadamu, sasa kama personnel uko pale unajaribiwa kama walivyo wachezaji wengine wakina Shaiboub unajaribiwa. Sasa baadaye tukasikia kwamba hapana, wapo kwenye kujifurahisha. Sasa kujifurahisha sio na wewe pia kwenye kundi la kujifurahisha au la majaribio. Sasa hofu ya swali la msingi walikuwa wanauliza kwamba Unaweza ukashangaa breaking news baada ya mashindano kwamba jamani, waliokuwa wanafanya majaribio tumeamua waendelee na maisha yao. Tukasema da, kijana wetu Ahmed Ally tunakuombea kwa Mungu bwana isitokee hiyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tunakwenda kwenye fainali nzuri, na yale tabia ya kujiuzuru uzuru baada ya mashindano unataka kukwepa tu hapa kwamba ilikuwa mabadiliko. Hapana. Boss alitweet akasema nimetumia bilioni 10 alafu sioni mafanikio kwa ajili ya Mapinduzi Cup, bilioni 10 alafu akapoteza, akaamua kususa na ikabidi watu wa hainiumi, yani mimi hainiumi, nazungumzia ile hali halisi jinsi ilivyo.
Mabadiliko. Wewe kwani inakuuma? Sasa mbona umeshikilia hapo hapo kaka?
Yani swali la msingi, kuna mtu kauliza, sasa umetaka kuficha na wewe umetafuta kichaka cha kujifichia. Nasema kwamba bosi alitweet akajiuzuru, na kuna makocha walifukuzwa kabla kwa ajili ya haya mashindano.
Ndiyo.
Sasa safari hii kuna hicho, ndio swali lilikuwa hilo.
Kwani swala la kufukuza kocha sisi na nyinyi nani anaongoza?
Tuangalie tulivyokuwa ndani ya miaka maisha yetu sisi, nyinyi mmefukuza makocha wengi kuliko sisi ndani ya maisha yetu.
Kwa sababu sisi ni wa zamani.
Acha hiyo zamani, yani ndani ya maisha yetu sisi na sisi tupo tu, nyinyi makocha wengi kuliko sisi mmefukuza.
Sawa.
Kwa hiyo sio swala la kusema nani anaongoza. Nyinyi mnaongoza kwenye hilo.
Kwa sababu Simba ni klabu kubwa, hatuwezi kukaa na mtu hatupi mafanikio. Tukiona mtu haendani na standard za Simba, tukiona mtu haendani na level za Simba, tunamla kichwa.
Na wala hashindi mapinduzi, wala hashindi mapinduzi.
Kwa sababu Mapinduzi ni sehemu ya kufurahisha watu. Tumezungumzia hapa wewe. Nasema sasa kama kocha hatupi tunachokitaka tunakaa naye wa nini?
Ndio swali sasa la msingi. Je, safari hii msiposhinda kuna kitu gani?
Hapana.
Ndio swali lililoulizwa sasa.
Kumfukuza Pablo Franco Martin kwa sababu ya kukosa Mapinduzi itakuwa ni kujidhulumu wenyewe Simba Sports Club. Tuna huyo kocha ambaye ana uwezo hata wa kufundisha Simba asubuhi, jioni akaenda akafundisha Azam FC na timu zote at par zikafanya mazoezi. Kwa hiyo hatuwezi kumpima kwa kombe la Mapinduzi kwa sababu tunaamini pia anaweza akafanya vizuri na ameshafanya vizuri, kila mmoja ameona. Timu yetu ndio timu ambayo nadhani kama kutoka kuna timu bora ya mashindano, Simba Sports ndio itakuwa timu bora ya mashindano. Tumemaliza michezo yote ndani ya dakika 90. Hatujacheza sisi mpaka dakika 200 sijui na ngapi, penalti penalti mpaka watu wapaisha. Asante Mungu, kipa penalti 8 ya daki. Simba hatujafika huko. Tumemaliza kila mchezo kwa dakika 90. Kwa hiyo mpaka sasa Simba ndio timu bora, mpaka sasa Pablo Franco Martin ndio kocha bora, mpaka sasa wachezaji wa Simba wengi ndio wachezaji bora. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumfukuza yote, tuko sehemu salama.
Ahmed, acha kudanganya umma. Wachezaji bora tumetoa sisi mechi 4 mfululizo, wachezaji wetu bora wote tuliocheza nao tumechukua nafasi 4.
Mmecheza na nani?
Sisi wewe unasema hamjafika hatua ya penalti, ni kwa sababu mechi mliocheza, kwa sababu mmetoa sare mechi moja. Ingekuwa mechi ya mtoano maana mngeenda kwenye penalti. Ndio hiyo ilikuwa. Kwa hiyo
Angeisha Mlandege. Yaani sisi tunauma meno, Mlandege tumpeleke penalti kaka.
sasa sisi hatua ya makundi tumeshinda mechi zote. So far si ndio timu bora.
Sawa.
Tumeshinda na tumefunga goli nyingi sana with fluidity, yani with fluidity.
Na ndo maana kaka Yoso Boys sijui Yoso nani sijui meli 4 sijui meli ngapi.
Goli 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 tumefunga timu zote tulizokutana nazo.
Na ndo maana mimi nasema,
Sasa sisi tusingeweza kufunga Mlandege, hatujacheza naye.
ndo maana mimi nasema, ndo maana mimi nilisema
Sisi tumewafunga tuliopangwa nao. Na sisi ndio timu tumecheza mechi nyingi kuliko timu zote kwenye mashindano haya so far.
walipanga wadogo wadogo wengi kundi moja.
Tulikuwa kwenye makundi, tulikuwa na kundi la timu 3, timu 4, tumeshinda wote.
Wadogo wadogo wengi walipangwa kundi moja.
Halafu tukaingia na kundi lingine, tukana mtu mwingine, tukanyoa goli 9. Sasa kesho tunakutana na mtu mwingine. Kwa hiyo sisi ndio bora hadi sasa.
Huyo alomfunga goli 9 amenifurahisha.
Tumecheza mechi nyingi. Sawa, mimi siwezi kukufurahisha wewe. Hata nikikufunga wewe najifurahisha mimi, kwa sababu ndio mwisho wa siku kila timu inacheza jifurahishe yenyewe.
Walipanga makundi kulingana na ubora wa timu. Wewe walikupanga timu 4 kwa sababu ya uwezo wa timu yako.
Medi, tunaomba sasa Medi, tunaomba sasa mtoe maneno ya mwisho baada ya kuangalia vikosi vyenu, muambie Watanzania kesho watarajie nini mara baada ya kupita pita katika mazoezi na mazungumzo ya walimu, watarajie nini? Anza na wewe, tutamaliza na Zaka.
Zaka hana Watanzania kuwazungumzia kwa sababu hao mashabiki hana. Nadhani kama atakuwa na kundi moja tu la mashabiki wa Azam FC angeweza kuwatumia message huko huko wakamalizana. Mimi ndo mwenye haki ya kuzungumza na Watanzania kwa sababu Tanzania nzima ni Simba Sports. Yes, tuko ni wengi. Kwa hiyo mimi ndo nazungumza nao, nawaambia kesho ndo siku yetu ya kuchukua ubingwa wa 4 wa Kombe la Mapinduzi. Last time ilikuwa 2015. Muda mrefu umepita hatujachukua kombe hili. Ni kweli tumelimisi, tunalihitaji. Ni kweli mashabiki wa Simba wanalihitaji. Ni kweli mashabiki wa Simba wana kiu na taji la Mapinduzi. Tunakwenda kuwakata kiu yao, tunakwenda kuwapa kombe lao. Tuko tayari, tunajiamini, tuna timu bora, tuna timu nzuri na insha Allah tunakwenda kutimiza azma yao. Tunakwenda kuchukua kombe hili pasina mashaka yoyote. Alafu mwenyekiti wa kamati ya Mapinduzi ametaja shilingi 3000 kiingilio. Yaani shilingi 3000 unakuja kumuona Pape Sakho Osman 3000.
Alafu kuna Tape Evans sijui nani sijui nani, shilingi 3000 unakuja kumuona Sakho. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, karibuni sana. Jezi zetu zinafahamika ni nyekundu na nyeupe. Kesho uwanja wa Amani tunataka itawale nyekundu na nyeupe. Popote pale ambapo ulipo, nyekundu na nyeupe, vaa, njoo uwanja wa Amani. Kwa wale ambao wako mbali, akiamka asubuhi, vaa jezi yako, angalia kwenye TV yako, lakini hakikisha unavaa jezi ya nyekundu. Tunataka nchi nzima kesho iwe nyekundu na nyeupe, na hilo linawezekana. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tuko tayari na tunachukua taji hili. Huyu asizungumzie kuhusu mashabiki kwa sababu hana hao mashabiki.
Kaka karibu.
Lete mic, lete mic. Lete mic.
Bwana, umemsikia hapo mwenzako. Sasa maliza na wewe.
Nimemsikia anajitahidi kujaribu kuwaonesha mabosi wake kwamba anafaa kwa nafasi hii kwa sababu yuko kwenye majaribio, na unapokuwa kwenye majaribio ndio maneno unayotaka kuongea hayo, kwa sababu mwisho wa siku na watu wanakupima. Wanakupima kwa kile ambacho unakiongea kwenye media, wanakupima namna una behave unavyokuwa nao. Ndio maana tunapokuwa pale VIP haongei kwa sababu mabosi wake wanakuwepo, anashindwa kusema chochote, wasije wakasema
Waambie mashabiki wa Azam waje uwanjani.
Usinipangie wakati unasema mimi ni nyamaza. Wewe nyamaza tu niongee.
Sasa unashambulia.
Wewe nyamaza tu mimi niongee.
Unashambulia.
Wewe nyamaza mimi niongee.
Sawa.
Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wetu wa kuanzia hapa Zanzibar.
Nao.
Jana sisi tulikuwa Nungwi. Ngoja kwanza nikwambie. Jana sisi tulikwenda Nungwi. Unakujua Nungwi? Umesha kusikia Nungwi?
Mimi ndio kwanza kwenda kaka.
Wewe sio wa kwanza. Nungwi ina miaka zaidi ya 60. Huwezi kuwa wa kwanza.
Mimi na wewe.
Huwezi kuwa wa kwanza.
Twende moja kwa moja.
Tumekwenda pale sisi, tumepokelewa Nungwi nzima, ilikuwa Azam FC. Watu wameona. Tulikuwa na waandishi wa habari wengi, nadhani hata picha zao walikuwa nazo wengine. Kwa hiyo ni Nungwi huko tunakozungumza, sio mjini Zanzibar, Nungwi tunapozungumza. Na legacy yetu sisi ya Kombe la Mapinduzi kuchukua sikuona.
Picha zetu kuziona.
Lakini kimsingi ni kwamba legacy yetu ya kuchukua kombe mara 5 hapa Zanzibar imetujengea mashabiki wengi sana, kwa sababu watu wanataka kuona timu inafanikiwa. Na hapa sisi ndio tumefanikiwa sana. Kwa hiyo kila tunapokuja hapa tunashinda ubingwa, tukija tunashinda ubingwa, hatuumize nyoyo za watu.
Na mngefanya mpango mkahamia ligi ya huku.
Ya kweli, kwa sababu marefari wa huku kabla hawajaenda kuchezesha wanataka kwanza kupiga rakaa tatu, wakiingia uwanjani wanasimama hapa. Sasa yale mambo mengine yale ya kusema mtu anafanya hivi afu penalti kwenda huku, anashika huku, penalti na kwenda huku, huku hawezi kuyaona hayo.
Sawa.
Ndio maana inakuwa hivyo, na ndio maana unalia leo finali 7 hatujachukua ubingwa kwa sababu marefa wanataka kupiga raka zao, alafu mambo yanakwenda kusema kwa haki uwanjani.
Sawa.
Ile legacy ya kuchukua ubingwa mara 5 imetutengezea mashabiki wengi, na hao mashabiki ndio tunawaita kesho uwanjani kwenda kuchukua kombe la 6 kama ambavyo tumekuwa tumewazoesha, kwa sababu sisi hatujui fainali ya Mapinduzi inauma kiasi gani kupoteza. Tumecheza fainali 5, tumeshinda zote. Hatujui inauma kiasi gani. Kwa hiyo na mashabiki wetu hawana hofu kwa sababu wanajua ikitokea fainali ya Mapinduzi basi nani bingwa, nani kaingia, wanaangalia nani kaingia fainali leo, fulani na fulani, bingwa huyu huko. Kwa hata wale watu wazee wa mikeka nawaambia wazee wa mikeka waweke tu upande huo, alafu kila kitu kitakuwa sawa sawa na tutashinda ubingwa inshallah.